Simita rafiki yangu, moyo na nafsi vipweke sana ambazo ulinipa kipindi cha uhai wako. Hakika wewe ni rafiki mpendwa sana na mtu muhimu katika maisha yangu. Sitakusahau na nitakukumbuka milele. Niangalie mimi, angalia Simita, angalia kazi yangu, kila siku zinavyozidi kwenda ndo nazidi kuporomoka kimawazo, kiutendaji na pia kiakili. Yote haya kwa ajili yako. Hakika sistahili mimi, sistahili kukulaumu, ila nafsi, nafsi Simita, nafsi yangu mimi tete. Oh, nisamehe. Nakuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe vyote, akulaze mahala pema peponi na akupunguzia adhabu za kabri. Bye, Simita.
Oh, binti yangu Tashma. Karibu. Habari za masiku.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo?
Jambo, habari za hapa?
Ah, nzuri mama. Karibu.
Asante.
Haya, vipi za siku nyingi?
Nzuri tu mama, sijui nyinyi wazazi wangu.
Ah, sisi hatujambo, tunashukuru. Tashma mwanangu, muda mrefu umekuwa kimya sana. Toka mwenzio afariki umetutupa sana. Kwa nini unafanya hivyo mwanangu?
Hapana mama, sijawatupa, ila majukumu yamekuwa mengi, ndio maana nakuwa sionekani. Ila naomba mnisamehe sana wazazi wangu.
Ah, tumekusamehe kwa kweli.
Binti yangu, sisi tumekusamehe. Unajua wewe ni mtoto wa hapa nyumbani. Hapa ni kwenu. Ni binti yetu wewe pia. Sasa wanasema wahenga, mkono ukishika kinyesi huukati, bali unausafisha. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa, jua kwamba hapa ni kwenu na tumekusamehe. Lakini pia haya majukumu yetu mama huwa yanatufanya mpaka tunapoteza marafiki. Eh? Kwa hiyo ondoa wasiwasi kabisa. Haya, hebu niambie, Alia naye hajambo?
Yeah, Alia jambo tena ameniagiza kwamba nikija nisisahau kuwasalimia.
Oh, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu naye amsalimu sana. Asante sana.
Ila wazazi wangu, kuna kitu kikubwa sana ambacho kimenileta leo hii.
Yeah. Ndio.
Jana nilienda kwenye kaburi la Simita kupalilia na kuweka shada la maua.
Kashma, muda gani hasa ulikwenda kule makaburini?
Ilikuwa kama saa 10, 10:30 hivi. Majira hayo hayo.
Kwa nini jamani? Umenitonyesha jamani.
Mama Simita, hapana kulia sasa mke wangu. Uso muda wa kulia mke wangu. Utaturudisha tena kwa majonzi hayo ya mtoto wetu, mama.
Hapana mume wangu, hapana, hapana mume. Hapana.
La muhimu binti yetu ametuambia na sisi tafute muda tena tukaangalie mama. Hapana kulia tena sasa mke wangu.
Hapana hapana mume wangu.
Turudishe majonzi tena nyuma mama.
Wamenitonyesha kidonda. Wamenikumbusha mbali sana. Wamenikumbusha mwanangu Simita. Walimwengu, kwa nini wamegeuza nyumba ya mwanangu kufanyia ushirikina wao?
Sema hivi.
Hapana.
Basi basi mke wangu, basi.
Kwa nini wamefanya namna hii walimwengu jamani? Kwa nini jamani?
Basi usilie mke wangu. Binadamu ndio walivyo hawa, wana matatizo yao. Basi usilie mama. Hebu nyamaza eh. Nyamaza tuongee na binti yetu amekuja hapa. Hayo tutapanga tena tukaangalia na sisi. Sawa mama.
Haya mume wangu.
Ya ulimwengu huyawezi mke wangu, yana matatizo sana. Kashma mwanangu. Mbona hatuoni alama zote za vidole vyenye damu hapa?
Baba, hata mimi nashangaa, lakini kweli kabisa nimeziona humu kote, kila sehemu nimeziona alama za mkono wa damu.
Au inawezekana zikawa zimefutwa.
Ah, haiwezekani kuwa zimefutwa. Afute nani? Alafu nijuavyo mimi damu ina kaida moja. Ukiweka mahali fulani lazima inaganda. Na ikishaganda ukijaribu kufuta hata namna gani, lazima kuna iko itakobaki kidogo. Lakini naona hapa hamna kabisa, hata mabaki hamna ya damu hiyo.
Tashma, ni kweli ulizikuta hizo alama za vidole ulizotuambia?
Kweli mama, mimi nimeziona. Sasa kwa nini niwadanganye?
Hii miujiza mingine hii.
Kweli inashangaza sana.
Basi haizuru. Imesaidia hata hivyo kuja kuangalia kaburi la binti yetu. Kwa hiyo twendeni tu nyumbani na.
Haya.
Unajua ni siku nyingi sasa zimepita bila sisi kufikiria kwenda safari ya Arusha. Na najua hiyo ni kwa sababu tu yule ambaye alikuwa anatuhimiza na kutukumbusha hatunaye tena.
Ni kweli. Umefikiria nini kwa hilo jambo?
Mimi naona wiki ijayo tuanze Arusha. Tukapumzike kidogo.
Sawa. Na nyumba tutamwachia nani?
Nilikuwa nafikiria hapa nikaona ni vizuri tumuite Tashma aje hapa tumkabidhi nyumba, ndio awe mlinzi wa nyumba hii. Na kuhusu maradhi na matatizo pia atalala kwenye chumba kile cha mwenzake marehemu Simita.
Aitwe Tashma akabidhiwe nyumba.
Tutafanya hivyo tu. Leo mwanangu, chakula jitoficha hotelini. Ni nzuri kubadilisha chakula namna hii.
Kweli.
Sasa hii kapika mama yako au si? Au si ile uko ndani?
Naona kitamu na sasa mama ndo kapika.
Hapana, nimepika mwenyewe kwa mkono wangu.
Ndio maana kimekuwa kitamu.
Sawa sawa.
Unajua.
Au unasemaje mwanangu?
Tamu. Asanteni kwa chakula.
Sasa Tashma mwanangu, sisi wazazi wako tumekuita hapa leo tukiwa na mazungumzo kidogo na wewe.
Sawa.
Elewa kwamba wewe ni kama binti yetu kabisa, na hii imetokana na jinsi wewe ulivyokuwa na marehemu mtoto wetu, upendo mlikuwa mkionyeshana, thamani mlionyeshana na ukaribu wenu. Mlifanya baadaye kuwa ameondoka, tukajiona bado tuna binti yetu mwingine. Kwa tulikaa na mamako tukaona tukuite leo tuje tule chakula hichi pamoja ili tukukabidhi majukumu ya hapa ndani ya nyumba.
Mbona sielewi baba?
Tashma mwanangu, usiwe na wasiwasi kwa kile analomaanisha baba yako, na imani utafurahia na kumwelewa kile analomaanisha baba yako, au sio mama?
Sawa.
Kula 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 mwanangu, kula. Tashmas, mimi na Mako tunatarajia kusafiri kesho kwenda Arusha, na safari yetu haitakuwa ya muda mrefu sana. Sasa tulikaa tukazungumza, tukaona hamna mtu mwingine ambaye anapashwa kuachwa hapa na kuangalia majukumu ya nyumba hii na kuitunza zaidi yako wewe. Kwa hiyo ndio maana kimefanya tukuite hapa tuwe pamoja na chakula chetu cha mchana hichi, tufahamishe jukumu hilo, lakini namalizia kwa kukuomba na kuomba mwanangu, usitukatalie hilo ombi letu.
Baba, mama,
Ndio mwanangu.
sina pingamizi juu ya hili swala ambalo umenipa,
Ndio.
kwani hata kama msingenipa haya majukumu, ni wazi kwamba ningekuja kuomba msaada wa kujihifadhi au kujiwekesha nyumbani. Nimeshaacha kazi, natakiwa nirudishe nyumba ya watu ndani ya siku 3.
Hashim, kwa nini umeacha kazi mwanangu?
Sikupenda mimi dadi, sikupenda, ila mazingira ndio yaliyosababisha mpaka mimi nikaacha kazi.
Mazingira gani mwanangu?
Utendaji wangu wa kazi umeshuka sana. Saa nyingine nakuwa najisikia uvivu. Nimekuwa nikimwaza sana Simita mara kwa mara. Saa nyingine huwa nahisi kama namuona.
Basi mama. Basi mwanangu, basi acha kulia.
Hashim mwanangu, hapana kulia.
Acha.
Hapana kulia mwanangu.
Utatukumbusha mama. Acha. Basi pole
Nyamaza mwanangu.
Mama, inanitokea sana hii hali.
mama, pole. Pole pole, pole mtoto wangu. Pole mama, basi mwanangu. Basi nyamaza, Mungu atakupa imani mama. Mungu atakusaidia mwanangu.
Mama,
Umesikia mama? Acha kulia mwanangu, acha.
Nyamaza mwanangu, nyamaza.
Acha kulia mama.
Nyamaza.
Utaondoa mudi ya kula yote.
Utakuwa unafundisha kwa majonzi yote hapa. Najua ulikuwa unampenda sana mwenzako. Ulikuwa yuko karibu sana wewe, lakini Mungu amempenda zaidi mwanangu.
Basi nyamaza.
Lakini kwa nini kila saa ninamwaza wakati muda mrefu umeshapita?
Hapana mwanangu. Unajua kwa nini unamuwaza sana? Kwa sababu mmekuwa wote, mmecheza wote, mmesoma wote, mnalala wakati mwingine pamoja. Ndio maana unamuona anakuijia mara kwa mara. Mawazo hayatakutoka mwanangu. Kwa hiyo acha kulia wewe.
Basi nyamaza, nyamaza.
Kaza moyo.
Nyamaza. Kunywa maji kidogo kwanza, kunywa maji kidogo. Basi nyamaza mwanangu, nyamaza.
Dada, mwenzako jana sikuenjoy kabisa usingizi wangu.
Kwani?
Nilikuwa nasumbuliwa na ndoto nzito nzito, nzuri na mbaya zisizokwisha.
Alia. Hivi hizo ndoto nzito nzito ndizo zinazokusababisha mpaka ushindwe kuenjoy usingizi wako? Ha? Punguza mawazo mdogo wangu. Au kuna lingine ambalo unaliwaza ambalo unanificha?
Hapana dada, na kuna kipindi nikawa nahisi kuna mtu anaingia ndani, nilikuamsha bila mafanikio, ikanibidi nilale.
Kumbe muoga. Alia muoga.
Hamna kitu chochote ambacho kinaendelea wala hakuna kitu chochote ambacho kitakutisha wewe mdogo wangu. Punguza mawazo, lala kwa raha zako zote. Umenisikia eh? Au unaogopa kwa sababu nyumba mpya? Bado hujazoea mazingira? Yes. Enjoy mdogo wangu. Umenisikia? Hamna chochote ambacho kitatokea. Sawa bebito? Haya, tunywe chai.
Ongea na wewe. Mara ya mwisho tunawasiliana na wewe ulikuwa na Dura. Alafu leo hii Dura haonekani. Hebu niambie ni nani ambaye anahusika na hilo tukio la mauaji?
Mimi sijui bana. Mimi mara mwisho nimeongea naye kwenye simu.
Hapana, usiongee ujinga. Huo ni ujinga unaongea. Sawa, usitaki kunichanganya, msinichanganye. Nataka nijue Dura yuko wapi.
Nyinyi mtakuwa mnanionea tu. Sababu vitu ambavyo mnavyoongea mnaniumiza hadi mimi. Mimi nakwambia mara mwisho ndio kwanza niliongea naye kwenye simu afu nikakutana naye. Na nilipokutana naye alipoondoka nilivyomsindikiza kwenda kwake, mimi nikarudi zangu huko nyumbani.
Okay, hebu niambie ni nani ambaye anahusika?
Sharifu, jaribu kuzungumza mazungumzo yako yakanyooka na yakaeleweka, unazungumza nini tukuelewe, sawa? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa na Dula mwanzo mpaka mwisho, asubuhi, mchana mpaka jioni. Iweje Dula haje kufa katika kifo kama kile? Na tukisema amejiua ni uongo, lazima atakuwa ameuawa na mtu, na si mwingine ni wewe. Wewe ndio umemuua. Hey, wewe ndio umeua.
Sasa mimi nimemuuaje? Sasa mimi naweza nikamua mimi mshikaji wangu ambaye tulikuwa naye kwenye kazi. Nimuue kivipi sasa?
Hebu sema sasa ni nani ambaye anahusika na hicho kifo?
Sasa mimi nimehusika. Mbona mnapenda kunisakama washikaji? Mimi nakwambia mimi nimuue mshikaji ili iweje? Mimi nilikuwa naye ndio nimemfikisha nyumbani kwake, nikarudi zangu nyumbani na nikampigia simu. Mara mwisho mimi nimeongea naye kwenye simu baada ya kumsindikiza. Sasa nimehusika vipi na iko kifo? Sasa mimi nimuue jamaa yetu ili iweje washikaji? Mnapenda kunilaumu kwa vitu ambavyo mimi sifahamu bwana.
Alafu wewe ni kwa nini uko kimya? Ina maana wewe haikuumi issue.
Sasa mimi nitazungumza nini? Tena mimi mnakuwa mnakosea. Mnakosea.
Okay. Sasa mimi ninachosema nitahakikisha nitafanya linalowezekana kumjua ni nani muuaji.
Ni heri ukafanya hivyo.
Lakini usikubali ndio umeua.
Sidhani kwamba hufikirii juu ya huyo muuaji ambaye anahusika na mauaji ya rafiki zetu.
Baruti,
Yes.
si kama sifikiri juu ya vifo vya rafiki zetu. Nafikiria sana mpaka nafika stage kichwa kinauma na sijui nini naweza nikafanya. Lakini Mungu ndiye anayejua ni vipi anaweza akapanga vifo vya wanadamu wake, ni vipi anaweza akamchukua mwanadamu wake akamleta mwenyewe katika dunia hii. Na mtu unaweza ukafa ukiwa usingizini, na unaweza ukafa pia ukagongwa na gari.
Lawrence, acha ujinga, acha upumbavu. Ina maana kusoma hujui hata kusoma picha. Unashindwa kuelewa ni jinsi gani. Hebu fikiria. Anauliwa mmoja baada ya mwingine. Bado tunafikiria upumbavu. Mungu anamchukua mtu kwa wakati wake na anajua ni jinsi gani ya kumchukua mwanadamu mja wake, lakini si kwa staili hii. Hii ni too much. Hebu tumia akili. Sio hivyo.
Sasa mpaka sasa hivi unafikiria nini?
Hizo ni zako.
Sasa hizi pesa ni ya nini?
Okay. Hizo pesa utatumia wewe. Nenda popote ambapo unajua wewe. Sawa. Hii ni nchi yangu. Nimezaliwa Tanzania. Lakini sitofia Tanzania kwa staili hii, hapana. Nimechoka hii nchi. Nimeichoka. Sasa basi, nenda popote ambapo unajua wewe na mimi nitakwenda ambapo nitajua mimi. Na ukipata jibu utaniambia ni wapi utaenda.
Okay. Sawa brother. Acha nikimbie.
Yes. Usijali. Usijali mdogo wangu.
Okay, fine.
Hayo yote ni maisha.
Good day.
Okay, bye.
Samahani sana rafiki yangu. Najua imekubidi ufanye kitu ambacho hutarajia na wala ukifahamu. Ila nakushukuru sana. Lengo langu lilitaka litimie, sasa limetimia. Nakuahidi hautapata shida tena. Roho yangu haitakusumbua tena.
Tashma, Tashma. Asante sana, sana. Nitakukumbuka daima, daima. Kwaheri Tashma, Tashma. Kwaheri Tashma, Tashma. Kwaheri Tashma, Tashma.